Yesu Kristo, masaa kwa ajili ya wakati tukaweze kutumia damu yake na mwili wake, tuwe na uhai wake, tufanane na yeye ndani ya miili yetu, ndani ya viungo vyetu, kwa familia zetu, tufanane na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tukaweze kupata nafasi ya kuombea bila Yesu Kristo na Yesu. Yesu asifiwe wa Mungu, naomba niweze kupata nafasi ya kuombea damu yake na mwili wake niweze kuzibariki ili tunapotumia tufanane na wewe Yesu tu. Bwana Yesu mtakatifu, Yesu wangu tazama, Bwana Yesu, Yesu wangu, hii sio divai tena. Bwana Yesu, ni nguvu zako za kipekee ndani yako, ni damu ya mwili wako Mfalme. Yesu wangu, ina uhai wako. Rabii Bwana Yesu, yeyote yule anywaye damu yako na kumenya mwili wa damu mwili wako, Bwana Yesu afanana na wewe. Masaa ya Bwana Yesu nasema ya kwamba Mfalme Yesu, ninachotazama hapa, Yesu wangu, ninaona damu ya mwili wako imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na Yesu wangu Rabii, ingia ndani ya miili yetu na miili yetu ifanane na mwili wako. Yesu wangu mtakatifu, damu iingie ndani ya damu zetu na ifanane na damu yako. Yesu, vile damu yako hii haina mauti, mauti ing'olewe na iondolewe. Damu yako Bwana Yesu, vile Bwana Yesu ina magonjwa, magonjwa yote itoweke. Damu yako Bwana Yesu ambayo haina visirani, iondoe visirani vyote. Na nyama ya mwili wako Bwana Yesu, tazama, usiokate ni vipande vipande vya nyama ya mwili wako. Yesu wangu, aulaye mwili wako afanana na wewe. Bwana Yesu, tunapokula mwili wako na tufanane na wewe ndani kwa ndani Kristo. Uondoe visirani vyote, uvunje laana zote, uvunje madhabahu yote, uondoe talaka kwetu, uondoe ndoto mbaya kwetu Yesu. Tufanane na wewe Yesu Kristo kupitia kwa damu yako Mfalme na mwili wako. Yesu wangu, si mwili tena, si mkate tena, Baba yangu ni mwili wa damu, mwili wako ni nyama ya mwili wako na ni damu yako Kristo. Ni asante watu wako wanapokula, Bwana Yesu wanapokunywa damu yako Yesu afanane na wewe, ndoto ziondolewe, mauti ifutwe, ifutiliwe mbali, ndoto mbaya zote ziwache watu wako huru, watu waende kazini, watu wabarikiwe zaidi, ukizidi kumimina siku hizi 12 baraka zako kupitia kwa damu yako na mwili wako. Asante Yesu wangu, naziombea na kuzibariki in Jesus mighty name. Amen. Mama tupeane. Tunauhai kwa hii damu, tunapona kwa hiyo hiyo damu, tunaishi damu, damu, damu ya Yesu. Niliposikia kuhusu damu ya Yesu, sikujua kiwango cha nguvu na mamlaka, nilidhani ni damu, damu, damu tu. Nilipoamini huyu Yesu, Yesu, yale nimeyaona ni kwa hii damu, nimeyaona matendo makuu kwa hii damu, yale nimeyaona ni kwa hii damu, nimeyaona matendo makuu kwa hii damu, nisiyoyajua sasa nayajua kwa hii damu. Watu wa Mungu, mimi kila mmoja amepata tukaweze kufungua nami kitabu cha Mathayo wa 26 popote pale mlipo. Mathayo kitabu cha 26, Mathayo 26 na mstari wa 26. Mathayo 26 na mstari wa 26. Nao walipokuwa wakila, Mkate. Na walipokuwa wakila, Yesu aliutoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Wa Mungu, popote pale ulipo, naomba uinue mwili wa Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo. Wa Mungu, popote pale ulipo, inua mwili wa Yesu Kristo, inua mwili wa Yesu Kristo. Yesu, huu tena si mkate, ni kipande cha nyama yako, kipande cha nyama ya mwili wako. Bwana Yesu Mfalme, mwili wako hauna magonjwa, mwili wako hauna kisirani yoyote kila aina. Mwili wako Bwana Yesu hauna ukosefu, haina umasikini, haina magonjwa mwili wako. Mwili wako una mauti, mwili wako umejawa na uhai, mwili wako umejawa na mema. Yesu, tunapokula mwili wako huu, nyama ya mwili wako Yesu, tunapoimega na kuitumia katika miili yetu, iondoe magonjwa yote, iondoe visirani vyote, iondoe laana zote, iondoe chochote na roho zote ambazo zinatupiga usiku na mchana. Mwili wako tunapokula tufanane na wewe Yesu, ni kwa ajili wewe Mungu, kwa jina la Yesu Kristo nabariki kipande cha nyama ya mwili wako. Amen. Naomba watu wa Mungu fungua nami tuweze kusoma mstari wa 27 na 28. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Kunyweni nyote katika hiki, maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo ya dhambi." Naomba uweze kuinua hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Yesu, hii sio divai tena, ni kikombe cha damu yako iliyo na uhai wako. Yesu wangu, tunapotumia kikombe cha damu yako tufanane na wewe. Mtakatifu, damu yako hii ni safi, na miili yetu Bwana Yesu ikasafishwe vile vile. Yesu, iondoe laana, ifunge kinywa vilivyonena laana kwetu, ituondolee laana. Yesu, iondoe masikini, iondoe magonjwa, ituumbie tena viungo vingine vipya ndani ya miili yetu. Damu yako Bwana Yesu tunapoitumia iondoe maroho usiku wa manane, iondoe Bwana Yesu ndoto mbaya, ipige na iondoe chochote na uchafu wote ndani ya miili yetu, iweke usafi wako na uhai wako. Iko na uhai Yesu, uhai huu uingie ndani yetu, Mfalme, tunapotumia damu yako na mwili wako kwa utukufu wako. Yesu, na kibariki kikombe cha damu yako in Jesus mighty name. Naomba tukaweze kutumia hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Tuweze kupoteza vikombe kwa urahisi. Tunapona, tunaishi kwa neema. Nimeona hii neema, nimeshuhudia hii neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu yanitosha. Yale nimeona kwa hii neema ni mengi na makuu, matendo yako ni kwa hii neema, neema ya Yesu. Nimekuona Mungu wangu, nimeona neema yako Yesu, nimeona neema, nimeona ukuu wa Bwana. Niliposikia hili jina, Adonai, limeniosha hili jina, Ya masaa tu, watu wa Mungu, tuweze kusimama kwa miguu yetu. Pote pale uliposimama kwa miguu yako. Jina ni moja tulilopewa na Mungu. Jina Yesu inatikisa misingi ya ulimwengu. Jina moja tu, jina Yesu. Yesu asifiwe. Jina Yesu. Kwa damu yake na mwili wake tunafanana na Yesu. Kwa damu yake na mwili wake tunafanana na yeye. Yesu mifupa yake iko na uhai. Yesu mwili wake una vidonda vyako vitakauka hivyo. Mifupa yake iko na uhai, mifupa yako itakuwa na uhai. Yesu ana magonjwa, hauruhusiwi uwe na magonjwa. Hivyo ndivyo magonjwa itaondolewa na damu yake. Ufanane na Yesu. Haleluya. Hapa tuweze kusimama kwa miguu yetu. Rudia maneno haya kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Rudia tena, rudia tena, na natamani kusikia sauti kila mmoja mmoja. Fungua kinywa chako, sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru. Sema Bwana Yesu, kila roho isiyo yangu ndani yako niondolee, ing'olewe masaa na damu yako ambayo nimeitumia ndani ya mwili wangu. Taja hiyo roho masaa. Yesu, kile ambacho ameachilia hapa ni chake, watu wa Mungu. Kile Yesu ameachilia hapa ni chake, amewachilia kupitia kwa damu yake tu. Wakati ambapo mlikuwa mmeutumia mwili wake na damu yake, Yesu ameingia na ameachilia kitu chake cha ajabu. Watu wa Mungu, taja hiyo roho masaa. Usiwe na huruma na roho yoyote ile, usiogope chochote kile. Ukijua ndani yako kile ambacho kinawaka ni moto, ukijua ile ambayo umeitumia ni damu ya Yesu na ulinzi, ukijua kile ambacho umeweka ndani ya kinywa chako ukakimeza ni damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, na uko na uhai wake, ni moto huwezi ukapatikana ikiwa umetumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, hauwezi ukapatikana na roho yoyote. Taja hiyo roho bila kuogopa, taja kwa sauti, itaje masaa na itapigwa, itaje na itang'olewa, itaje unachojua ni nini ambacho umekitumia. Mwana wa mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, ukijua kile ambacho umetumia wewe, utalitaja chochote na miamba itapasuliwa masaa haya. Makaburi inapigwa katikati na inapasuliwa. Miamba ya matatizo iliyowekwa mbele zako inapasuliwa masaa haya. Mizizi ya talaka inavunjwa na miti inaanguka ya talaka. Yesu, wachilia, Achilia zaidi vitu vyako vya ajabu madhabahuni. Yesu wangu, miti inakauka ya talaka, mingine inakauka inaanguka enyewe, michanga iwezi tena ikashikilia ile mizizi kwa sababu imetikiswa, imetikiswa na damu ya Yesu. Mizizi ya talaka iliyokupata, umejikuta katika mti, mizizi, mchanga huwezi tena ukashikilia hii miti. Huu mti unatikiswa, matawi yake inamwagika. Mti unatikiswa na damu ya Yesu, mizizi yake inang'olewa, mizizi yake inang'olewa, na tayari mti unaangushwa, mti wa talaka, mti wa umasikini, unapandwa mti mwingine wa uhai, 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 uhai. Yesu, tenda zaidi Kristo masaa haya. Talaka inapigwa ghafla na damu ya Yesu, miti inang'olewa, mizizi inatikiswa na inang'olewa ghafla, mti unakauka, mwingine unamea ambao umemea kwenye rutuba. Ee Yesu, talaka inapigwa, watu wako wanakombolewa, watu wako wanawekwa huru, miamba na makaburi inapigwa, inapasuliwa katikati, na watu wako wameongezewa miaka chini ya jua. Watu wako wameongezewa miaka 92, miaka imeongezeka ghafla, watoto wameongeza miaka imeongezeka kwa watu wako kupitia kwa damu yako na mwili wako. Miamba inapasuliwa, makaburi inavunjwa, talaka zinang'olewa na watu wako wanapona, mifupa inaunganika na uvimbe unayeyuka, kansa zinayeyuka na ndoto mbaya zinaachilia watu wako, maroho yoyote ya uchokozi inaachilia watoto. Yesu wangu, unapita katika Bwana Yesu mfalme mikono ya watoto hawa. Yesu wangu, inang'aa kama jua, macho yao iko na uhai, vitabu vyao vinang'aa kama moto. Yesu, ni kwa ajili ya damu yako na mwili wako. Yesu wangu mtakatifu, unasema Yesu wewe ni Mungu, na kwa damu yako na mwili wako haulaye damu yako na kunywa damu yako Yesu, haulaye mwili wako na kunywa damu yako. Yule mtu sio wa kawaida tena, yule mtu sio wa kawaida tena. Chemi chemi, chemi chemi, chemi chemi, chemi chemi, chemi chemi. Yesu, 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 Yesu mtakatifu, wewe Yesu, wewe Yesu, tazama, watainamiwa na wakubwa wao, watainama chini ya nyayo zao wakiwa katika umri mdogo, watawainamia hata wale wakuu, watainama hata walimu wao mbele zao, watawatii, watainama mbele za watoto hawa, iwe ni walimu, iwe ni maprefect, watawainamia, watawauliza maswali, ideas watatoa wao, watainamiwa na walimu wakuu katika mashule, watainamiwa kwa sababu ni watoto wa mfalme Yesu, kwa sababu ulioweka ndani yao ni damu yako Yesu, wanafanana na wewe. Ni roho gani ambayo ikujuu Yesu? Wa unainamiwa na maroho yote chini ya jua, watainamiwa na walimu, watainamiwa na yoyote chini ya jua, hata katika umri huu Yesu. Yesu watatawala, watatawala, watatawala. Ni kwa sababu ya damu yako na mwili wako Yesu, watatawala kimasomo, wanang'aa kama jua, alama zote nzuri ni zao, vitabu vyao havigusiki, hawagusiki wenyewe Yesu, mavazi yao hayagusiki. Bwana Yesu Mfalme, viatu vyao wakikanyaga, Yesu ni moto, alama ya moto, alama ya moto, madhabahu haya, alama ya moto wa damu yako Yesu ndani yao. Yesu unatenda yako ya ajabu. Yesu ni asante, asante kwa damu yako dhamana, na roho yoyote ipigwe kiwachilia huru, kukataliwa kung'olewe, uchokozi wote ung'olewe.
Yesu wangu, mfalme wa amani, wang'ae kama jua, damu yako iliyo na uhai iondoe yote isiyofaa, iweke yako inayofaa. Ukiwa unashukisha, Yesu wangu, mwanga wako wa uhai ni ndani ya watu wako hawa, ni ndani ya watu wako hawa, kivuli chako kiwa juu yao. Takatifu Yesu wangu, wewe ni Mungu wa maajabu unayetenda Yesu Kristo makuu ni wewe. Yesu wangu, ufalme Mungu. Yesu, kivuli chako wewe ni wa ajabu, mfalme wa amani. Yesu, umefunga makaburi, imepasuliwa katikati kwa damu yako ambao wameitumia watu wako hawa. Miamba iliyowekwa imewekwa ndani mbele zao kuwazuia, ambao ni miamba ya vizuizi. Yesu, imepasuliwa miamba mikubwa na damu yako. Bwana Yesu, umetengeneza njia ya mwanga wako. Waendako Yesu wangu ni mwanga wako, wakanyangako Bwana Yesu ni mwanga wako. Yesu wangu, wewe ni mtakatifu, umempa mwanao vitu hivi viwili asubuhi na sasa hivi Yesu umetenda mara tena. Yesu wangu, o Mungu, na sasa hivi Bwana Yesu ambaye umemfanya Yesu wangu, na nikuhusika tu kwa kutii na kuingia katika nyumba hii Yesu wangu, na kutumia damu yako na mwili wako. Bwana Yesu, umemfanya Yesu wangu akainamiwe na wafalme, akainamiwe Bwana Yesu na wakuu, atainamiwa na watoto shuleni, atainamiwa na walimu, ataulizwa ideas mwenyewe, ndiye atapeana mwelekeo. Yesu wangu, alama nzuri umempa. Yesu wangu akikanyanga, akinua nyayo zake ni damu yako, ni moto unaowaka, ni alama ya madhabahu haya. Ee Yesu, Mungu wa ajabu, njia zake zote Yesu wangu, Yesu wangu shuleni ni mwanga mkali sana zaidi. Yesu wangu, kwa kuwa kivuli chako kimeandamana naye. Yesu umempa hayo siku ya leo tu, ni kwa sababu ameingia kwenye madhabahu yako, ametii sauti yako, na hata tu kwa kutumia damu yako Yesu wangu umempa mfalme amani, Mungu wa maajabu, Mungu unayetenda makuu. Mwanangu Bwana Yesu, tangia day one umekuwa ukimpa, na sasa hivi Bwana Yesu umemwongezea mara tena, kwake ni chemichemi. Hata sasa Bwana Yesu, huyu mtoto kunanyesha tu baraka zako Bwana Yesu, zaidi na zaidi Yesu kwake amenyeshewa, ameloa baraka zako. Rabi uliye mtakatifu, anakosimama ni chemichemi. Umemtengeneza Yesu wangu tangu siku ya kwanza, leo ikiwa ni day 10. Yesu wangu umemfanya chombo chako, umemtumia jinsi upendavyo. Yesu umewabariki asubuhi, maombi ya asubuhi, jioni umewabariki watu wako, umewabariki asubuhi na sasa hivi masaa umewabariki mara tena na baraka zako. Baba yangu, ni kwa ajili ya kutii sauti yako mwenye nguvu zote, ni kwa sababu ya kukutii na kufika kwa madhabahu haya, vile ulivyoniambia kwamba Kristo ni kwamba Bwana Yesu waitie tu damu yangu na mwili wangu. Atakayeingia kwenye madhabahu haya na kutumia damu yako na mwili wako, ukaniambia kwa masikio yangu, utawabariki watu wako, utawapa vitu vya madhabahu, kwa sababu wakati wa madhabahu umefika wa kuachilia baraka zake kwa watu wake. Yesu wangu, umekuwa ukifanya tangu day one. Bwana Yesu, hata sasa day 10 umefanya mara tena. Baba yangu nakushukuru, Yesu wangu nakuinua. Bwana Yesu abariki watu wako wa kila mmoja mmoja wanapotoka katika ibada hizi. Bwana Yesu wasiwe kawaida tena, umewabariki asubuhi, umewabariki tena jioni. Yesu wangu nakushukuru na kukuinua hata zaidi, Mfalme, ukimbilio langu na urafiki wangu wa kweli. Baba yangu tukuka zaidi kila mmoja mmoja. Yesu, watu wako hawa wajue Bwana Yesu, naachilia uwepo wako, Roho wako akaingia ndani ya kila mmoja wao. Yesu, wasiojua kuomba tangu sasa wachilia, naachilia roho ya kujua kufungua vinywa vyao na kujua kuomba machoni pako. Yesu, nimeachilia neema ya maombi kwa watu wako hawa, neema ya maombi mara tano iwajae ndani ya mioyo yao. Yesu, ni kwa ajili ya ulimwengu, waombe maombi ikiwa na neema, Ikapenye, ikapige na iishe ngome na falme. Yesu, ikapenye na isikike machoni pako, ikubalike masikio yako yasikie maombi ya watu wako tu Kristo, kwa kweli Mungu wa huruma tena. Yesu, ninakushukuru na ninakuinua mtakatifu. Tenda makuu, tenda ishara na miujiza. Yesu, nafunika watu wako hawa watokapo Bwana Yesu, tunapomaliza ibada hizi, Yesu nafunika na damu yako ya kidhamana. Hakuna mauti kwenu, hakuna mabaya kwenu. Na achilia kivuli cha Mungu kwenye madhabahu haya kiandamane nanyi. Hakuna ajali zozote za kila aina, hakuna umwagikaji wowote wa damu kwenu. Mtatoka, mtasafiri, mtafika mwendako salama chini ya kivuli cha Yesu Kristo. Ninaachilia baraka za madhabahu zaidi ziongezeke juu yenu. Yesu amewapa yale yake ya leo ya madhabahu yake, nami Yesu nawaongezea tena yako Kristo. Nawafunika na kivuli chako. Hakuna magonjwa kwao, hakuna mauti, hakuna ubaya, hakuna ajali, hakuna chochote kisicho chako, hakuna ndoto mbaya, hakuna roho yote ya uchokozi. Yesu wangu, naachilia wema wako uandamane na watoto hao wa shule. Yesu wangu, mfalme amani popote waendapo, wakang'ae kama jua. Yesu, Yesu, kibali hiki kiandamane na wao. Bwana Yesu, kile umewapa na ni chao cha milele, na kizingira na madhabahu yako, na kizingira na madhabahu yako. Roho yoyote itakachowinda kile umewapa watu wako kwenye madhabahu haya, hiyo roho iteketee na mapema kabla haijaanza kazi yake, na kile Bwana Yesu umeweka ndani yao, Yesu kikatimia kwao milele. Mfalme Yesu, nawabariki, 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 nawabariki watu wako, nawabariki, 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 na mara ya 12 nawabariki na baraka za madhabahu kwa jina la Yesu Kristo nawabariki. Yesu ni asante, Baba yangu ni asante. Tayari umeweka mwili wako, nyota hizi umewapa kwenye madhabahu haya, katika njia malango ya madhabahu haya, katika barabara na malango yote ya Southland, katika barabara na malango yote ya Civil Servants, katika barabara ya kuingia Lang'ata, katika barabara ya kuingia Nairobi, malango yote ya Nairobi, malango yote kwenye anga ya Nairobi, malango yote Kitengela nzima, malango yote Kenya na yafunga, malango yote inayomeza nyota za watu wako ukiwapa kwenye madhabahu yako, na yafunga malango yote na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Nafunga kila malango inayotafuta nyota za watu wako ukiwapa kwa madhabahu yako. Ninafunga kila malango Kenya nchi yangu, nafunga kila malango Afrika, nafunga kila malango ulimwengu kote, nafunga kila malango kwenye anga, nafunga kila malango kwenye bahari zote, nafunga kila malango katika hewa, nafunga kila malango kwenye mchanga wote na nchi kavu, nafunga malango yote na watu wako wamiliki nyota ambazo umewapa na vitu ambavyo umewapa milele, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu nabariki watu wako na afya na uhai na maisha marefu kwa jina la Yesu Kristo nabariki. Amen. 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 Popote pale ulipo, imebakia siku mbili tu, fika kwa madhabahu haya. Leo ni siku ya 10, kesho ni siku ya 11, na siku ya Sunday ni siku ya 12. Siku 12 tumekuwa hapa kwenye madhabahu haya tukitumia damu yake na mwili wa Yesu Kristo. Naomba ufike na pia ufunguliwe upate baraka hizi watu ambapo Yesu anawapa kwenye madhabahu haya. Karibuni sana, tuonane kesho.